Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mwana PMTV hapa nimekutana na shabiki wa Simba ambaye naye amejitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani mwanangu na unatokea pande zipi?
Naitwa Simeoni Mikaeli kutokea Mwanza, Kishiri.
Bwana, kutoka Kishiri mpaka hapa Kirumba kwa ajili ya kushuhudia mchezo, nini hasa kimekusukuma? Na ikiwa wewe ni unaonekana dhahiri shahiri ni shabiki wa Simba kutokana na hata jezi uliyovaa pia.
Mimi kwa leo nimesogea karibu ili niweze kuangalia mpira wa leo, mechi ya leo, kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa mpira, napendelea ingecheza Simba au Yanga nishabikie tu niangalie ushindi wao watatokaje barabarani.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Shabiki wa Simba damu damu kabisa, Msimbazi mnyama.
Sasa watu pengine wanachojiuliza, mwana Simba umepata wapi msukumo wa kuja kuangalia Yanga leo?
Mimi kwa leo nimekaa nimeona ngoja tu ni kama niweza nikasogea karibu nikaanza kushabikia, nikaanza kuiangalia Yanga jinsi inavyocheza mpira, ila mimi ni mshabiki wa Simba niweze kuangalia wananchi. Ndio nikaona ngoja nisukubali nisogee karibu niangalie jinsi wanavyocheza, nikaangalia kuangalia.
Unavutiwa na mpira wa Yanga?
Sio sana kabisa, sio sana. Hamna.
Kwa nini hauvutiwi na mpira wa Yanga na umekuja kuwatazama?
Nimekuja kutazama wanapocheza, ila mimi sio mshabiki wa kivile wa sijavutiwa sana, nimekuja kutazama Geita na jinsi inavyocheza.
Kwa hiyo wewe leo maombi yako yako vipi kwenye mchezo wa leo?
Kwa leo siwezi nikatabiri sana, ila sasa sijajua kwa leo, ila siwezi nikaongelea sana kwa hilo, siwezi nikajua atatokaje mimi, ila sasa sijaelewa labda ki mpira maki unageuka, siwezi nikajua sana wanatokaje wana Yanga, siwezi nikajua.
Ila wewe kama wewe ukiwa kama mwana Simba, matokeo ya leo wewe unaomba yawe vipi? Yaani wewe kwako unatamani yawe vipi?
Kwa leo? Si, yani hapo sasa hapo nashindwa. Yani mimi na kwa leo kwa sababu mimi ni mwana Simba, ningependa leo kama sasa mimi ningeweza kushabikia nikaanza kuangalia kwa leo Geita washindi hii mechi.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye anakuvutia zaidi ukimtazama?
Si. Mchezaji wa Yanga anaonivutia sana. Ai, see, wako vizuri wote. Sasa siwezi nikachagua, ila wote wako sawa tu, haina shida. Wote wako sawa.
Wachezaji wote wako sawa. Kati ya Simba na Yanga timu gani ina wachezaji wako sawa zaidi?
Mimi najua Simba tuko imara sana. Mimi Simba najua tuko imara sana kabisa. Kwa wachezaji wote najua tuko imara sana. Kabisa kuna Onana, Chama wote, yani wote tuko sawa. Kibazonkiza.
Mchezaji gani kutoka katika kikosi cha Yanga unahisi akifika Simba anaweza kupata nafasi moja kwa moja kwenye kikosi? Mchezaji gani kutoka Yanga ambaye unahisi akifika Simba anaweza akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza?
Cha kwanza. Sasa hivi pale naona wapo hapo, naona wapo. Naona wapo kina, naona kina wote wapo, kina Aziz Ki, kina Nandi, wote wapo hapo.
Hao wanaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba?
Hamna, cha Simba? Hamna.
Yaani mchezaji gani wa Yanga anaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba?
Kwa hayupo bosi, hayupo.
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 Mwandishi wa habari huyu anaongea kwanza hajiamini kitu ambacho anachokiongea, si ndio? Kwanza amesema kwamba yeye sio mshabiki sana katika hii timu, si ndio? Sasa anavyosema kwamba nanili Aziz Ki anapoingia katika uwanja kwamba kwa ina maana anawatawala katika mchezo wao. Ukiangalia hata mpira wa Simba wanaocheza wanazungusha sketi uwanjani, hawachezi mpira, ni ile ndambwi ndambwi tu. Wanashinda kwa baba yetu uliye mbinguni basi. Yaani mpira wao ni wa bahati bahati tu, lakini ukiangalia Yanga ipo imara na ina mpira ambao ni hatari.
Wewe unahisi mchezaji gani wa Yanga ambaye anaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba?
Cha Simba. Max Nzengeli, Aziz Ki, Aucho, Pacome.
Mwanangu nakubali hiyo?
Hamna, hiyo sijaikubali hiyo bosi wangu, sijaikubali hiyo. Hamna, yaani Simba najua tuko imara sana. Sisi bado tunazungusha sketi. Yanga ndio ikiingia pale ndio yani sasa inasukuma mpira, unaona inavyosukuma mpira. Yani angalia na Simba na Yanga haifanani hata siku na moja. Hiyo ni Simba hiyo.
Mimi sijaona mchezaji wa Simba ambaye yoyote akitoka Simba anaweza kaanza kikosi cha kwanza Yanga. Sijaona, maana wote ni wale wale. Na mpira wao pia wanaocheza ni wa ajabu, yani sio mkali sana vile. Yanga hiyo inategemeana, maana huo ni mpira alafu pia ni matokeo. Na kumbuka kwenye mchezo kuna matokeo matatu, kuna kushinda na kupata alafu na kufanyeje na kupoteza. Kwa hiyo tumeshakubaliana sasa kwa leo yale maumivu ya siku ile, maumivu ambayo ya EF, sasa leo ndo tunataka kufidishia kwa Geita Gold. Tunataka kuwaonyesha kwamba sisi ndo Yanga, sisi ndo Yanga, ndo Yanga ambayo iliyofika katika makundi ya nani Afrika, ikawa Yanga imefika katika finali. Hajiamini, ana hofu.
Kufungwa na EF tiketi ya kwenda finali.
Hajiamini kuongea, hajiamini. Hajiamini mwana Simba.
Sijaamini nisingekuwa niko hapa, ningekuwa sijiamini nisingekuwa hapa. Ninajiamini lakini kama nimefika kwa kutazama mchezo wa leo mimi hapa, ninajiamini lakini nikafika hapa leo.
Kwa maongezi ambayo unaongea wewe, mpira ambao unaosema Simba hamna mpira, lakini ukiangalia upande wa Yanga, Yanga wapo imara, alafu wamesimama katika nanili, yani standard nani, mwana Simba hawezi akafanya
Hamna. Najua tuko imara sana ndugu yangu. Ndio maana nimefika hapa, najua sisi tunajiamini na Simba, nimefika kuwatazama, ila sasa wana Simba, mpira wa Simba bado unachezwa, sio utani bosi. Tuongee ukweli.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.